Hi guys, I hope kila mtu ako salama. Karibuni kwa episode ya Neema ya kesho. Tutapata Mark na Neema wako pale, wanaambiana vile alifanya vizuri kusave Neema. Na yeye Mark anamwambia asijali, he was so glad kusave the love of his life. Tunapata Jojo na Amani. Jojo na Amani wamekuja, Neema anaanza kuwauliza, hey, what's up, nini inaendelea? Wanaanza kusema ati Jojo ni yeye alijibu akasema kitanda already iko ready, Neema aende akalale. Na yeye Amani akabaki hapo. Excuse me. Akaanza kutibu Mark ile mkono yake. Mark anamwambia vile he's so glad anaweza kufanyiwa hivi na his own son, na angefurahianga sana kumuona akianza kumake steps akiwa mdogo. But later anarudi anamwambia all is not lost. Tunapata Jayden kuna vile anajiprepare kutoka, so Val of course ni amemcall, anaanza kumwambia vile kulikuwa na incident ili happen karibu mama ya Jojo akufe. And then Val anaanza kutetea Jojo, anakaa ni kama anatetea Jojo ati juu ya ile issue ya Amani. Na yeye Jayden anamwambia hufai kukuwa unaniambia hizi vitu, ni mimi na Jojo tunafaa kujisort. Val anamwambia okay ni sawa, mimi sikuwa na ubaya. Tunatoka hapo tunapata Neema akisema ati yeye anataka kwenda kuangalia cafeteria vile damage iko. Mark anamuuliza uko sure unataka kwenda? Anasema at least that's my place of work, so lazima nijue from the way forward ni nifanye nini. Wanasikia bell inaringiwa na Joseph anaambiwa aende afungue. Anaenda anafungua, anapata ni Babji, Sharon na Duncan wamekuja na Val. Wanaketi, wanaanza kusema wameleta pole zao. Babji anaanza kuuliza Neema, msichana wangu uko sawa? Anamwambia yako sawa, kila kitu ili happen at a rush, but at least Mark alimuokoa. Babji anaanza kuuliza nani nini iliendelea? Neema anamwambia by now hatujaweza kujua. Okay. Na yeye Sharon anaanza kusema haki Max anakuwa na mikosi, mara kuvamiwa, mara wezi. Sasa tena ni Neema, sasa tena ni moto kwa cafeteria. Ataanza wapi? Si tuanze kuita watu huku aanze kuomba sijui nini. He, Mark tu amenyamaza tu hapo. Babji anaanza kusema huyu mtu mwenye alifanya hili tendo, he, ataishi kuregret maisha yake yote. Na yeye Duncan anaanza kusema ati Babji usiseme hivyo, laana zinaweza kurudia wewe mwenyewe. Babji anamwambia acha hizo bana, mwenye alifanya lazima atapata nini yake, lazima atapata dawa yake. Tunapata Neema anaulizia kuhusu Ian, anaambiwa Ian ako sawa, lakini Babji hataki kukaa for long, ndio Ian asirealize hayuko, aanze kuulizia ako wapi. Neema anamwambia but please usimuelezee kuhusu hii situation. Jojo anafika na Val wako hapo kitchen na Amani pia wanaanza kuongea. Amani anaonekana ako pissed off, anawaondokea. Jojo anabaki hapo na Val wakiongea. Hey, the next minute Jojo anaanza kuulizwa sijui nini na Val. Val anamuuliza seriously, hii ndio time mzuri ya kunielezea maneno kama hii? When I was about to lose my mom and then you're here talking to trash to me like this. Akamwambia hapana, mimi sina ubaya. Then tunapata bell ingine, Amani pia anaenda kufungua. Then tunapata ni Jayden. Jayden ni kufika pia yeye amefika after sasa kuambiwa zile news na Val. Anawauliza mko sawa? Tuko sawa. Mnahitaji anything? Hapana, sisi tuko sawa. Okay. Na by that case, na nani ako wapi? Jojo ako wapi? Anaambiwa Jojo ako kitchen. By that time Amani na yeye amemkazia tu macho. Anamwangalia, anamwangalia vibaya. Anaambiwa ako kitchen. So anatoka hapo, Mark anaanza kuuliza, anatoka hapo anaenda kutafuta Jojo huko kitchen. Mark anabaki na Amani akimuuliza, uko sawa? Kwani mko na beef yote na Jayden? Anasema hii hapana, mimi sina issue yote na yeye. Well, okay, but what I know, Jayden is a good kid, he'll never wrong anyone, blah blah blah. Amani anamwambia yeah, for sure. Unamtetea ni kama ni son-in-law wako. Mark anamwambia hapana, sio kumtetea, I'm just stating facts. Amani anamwambia well, it's okay, he's a disciplined kid and he's a well-off kid, so no worries. Tunatoka hapo, tunaona sasa Jayden na Jojo wako pale nyuma, ni kuongea wanaongea kuaddress ile issue.
Jojo bado amejam juu ya ile story vile Jayden alimuembarrass. So Jayden anamwambia, "Well babe, si nilikwambia I was very sorry." Na yeye Jojo anamwambia, "The fact is you disappointed me. Not only that, you shouldn't be telling me this. I think you should be telling to Amani." Anamwambia, "Well, ni sawa," na anaenda. Babji na yeye ana overheard, kumbe alikuwa ameletea Jojo sijui some chapati, juu Jojo anapenda chapati, amepeaniwa na Shush na Isabel. Then tunasikia Babji akiambia Jojo ati, "Jojo, acha nikwambie kitu for free. Sisi wanaume tunakuanga very jealous. So ukiona Amani ana behave, Jayden ana behave hivi sio kwa ubaya." Tunapata ule boys asha access marriage certificate ya Kate na birth certificate ya mtoi. Sasa sijui vile kutaendelea, we anampatia and then anauliza na location yao iko wapi, anapeana hii an extra paper, then anaenda anapewa do, anasema hapana, anything for Boss Solomon. Anaambiwa anything for Boss Solomon na ni yeye amenituma nikupatie hii pesa. Anachukua hiyo do anaeka kwa nini, kwa koti na anaenda. Huyu boys anabaki hapo akisema, "Kendi, Kendi, Kendi, you've messed up with Solomon and now you're done. You will see fire." I think ni ule dem aliwa rescue, ule mistress wa Solomon. Tunapata Mark ashafika kwa farm na Jojo ni kuongea wanaongea hapo. The next minute tunasikia Mark akiongea, Neema akisema ati ile damage iko huko hata hatujui tutailipaje. Boom, Eddie ndio huyo anatokelezea. Anaanza kusema ati yeye amekuja kuona ni damage aina gani ilifanyika. Then Neema anamwambia, "You want to repair it ama?" Akamwambia, "Yes, I'm going to do everything, I'm going to compensate everything." Mark kusikia hivyo anaondoka tu juu ameudhika. Then Eddie anaanza kusema, "You will always come first in my life because you are my family. So anything for you guys." Neema anamshautia anamwambia, "Wewe nisikize na unisikize vizuri. Kama uko na pesa mingi hivi vile unataka kujionyesha, ungekuwa umefanya nini? Ungekuwa ushalipa Mark deni yake. Hatuko hapa kushinda tukizungushana." Jojo na yeye ana back up mamake. Eddie anabaki hapo kinywa wazi. Akarudi akasema kama ni story na deni, deni nayo nitalipa. Jojo anaanza kusema, "Honestly dad, I think this is mom said the right thing. Hii deni tungekuwa tushailipa, ni vile wewe mwenyewe unaonekana ni kama uko reluctant. Umesahau uko free juu ya Mark." Tunaona Mark na bosi ni kuongea wanaongea pale. Bosi anasema some sort of DCI na ati imeonekana huko ni msee alichoma na petrol, sio eti ni leakage or something. Eddie kusikia hivyo anashtuka wakiwa na Duncan, cause wanajua plan yao ndio hii inaenda kujulikana. Tunapata Kate na Tom ni kukula wanakula. Tom anaanza kumuuliza, "Eish babe, yani hivi ndivyo ulikuwa unipikie mi kaa bibi yako, kaa bwanako?" Kate akamuuliza, "Oh, kwa hivyo the other time sikuwa nakupikia poa, now I know." Uncle yao anapiga simu, anamuupdate, anamwambia babake ni kuenda anaenda for 2 weeks nyumbani, sijui shughuli za kulima, but wajichunge wasitokatoke ovyo ovyo. Unapata Duncan ni kudrive ana drive Eddie, anaenda akisema ati vile anashtuka because of what happened. Eddie anamwambia, "Shut up. Wewe haja yako ilikuwa pesa, nilikulipa, mi nilifanya hivi vyote juu ya bibi yangu." Tunapata Jayden na Amani wameonana tena, kumbe ni kumake up, anataka kumake up. So Jayden ana apologize and then Amani anamwambia, "Well, me it's fine, sina issue yoyote." Lakini kuna vile Amani alimwambia about a piece of advice. Jayden akamwambia, "Bro, sijakuja hapo unipatie advice." Then Amani anamwambia, "Well, it clearly shows Jojo ndio alikupush kufanya hivi, so mi niwache niende." Anamrudisha tena. Jayden anabaki akiambia Amani vile ali receive some trauma because hajalelewa na mama zake, so some things akiona anafanya anafaa muelewe. Wanasikizana na wanasalimiana, kila mtu anabaki hapo akiwaangalia. Eish, wanahagiana, Jojo ana smile, Neema na Mark wao wanatoka wanaenda, but waliwaona. Tunatoka hapo tunaona Val pia yeye amekuja akiclap akisema, "Wow, this is so nice. Eish, I think sahii tunafaa tukuwe tunajibamba kila mtu na wake, ama si twendeni bowling, sijui tuende tukafanya nini. Ehe, Amani na yeye ni nani ananga kesho akasema we wenye wanaenda bowling waende, mimi sahii hata sina hiyo time, kuna kitu ya maana nilikuwa nafanya kwa nyumba. Bye guys, anawaacha anaenda. Na yeye Jojo anaanza kuambia Jayden, babe, si tuende huko ndani tukachill basi. Jayden anamwambia sure sure, na wanatoka wanaenda. Val anabaki hapo akisema I'm also free. Then Jojo anamwambia no, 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 no. Not today, not now. I mean, peanga watu wengine space. Kama mtu hakutaki, hakutaki. Acha kushinda ukionekana ni kama unajiforce kwa wenyewe. I mean, ungekuwa demu wa class, ungekuwa unafanya vitu zingine. So please, stop stepping too low. He? Na Jayden na Jojo wanaingia ndani, Val anabaki tu hapo akiwa amezubaa. Hivyo ndivyo episode iliisha guys. Poleni sijapeana into details. Si uko sawa. Good night.